Mambo 10 usiyoyafahamu kuhusu uhatari wa kutumia nyama ya nguruwe. Namba 1, nyama ya nguruwe inaweza ikasababisha magonjwa ya moyo kutokana na kuwa na mafuta mengi pamoja na rehemu. Hivyo nyama ya nguruwe huweza kusababisha ugonjwa wa moyo. Namba 2, nyama ya nguruwe inaweza kusababisha ugonjwa wa kifafa kutokana na kuwa nyama ya nguruwe imesheheni minyoo ambayo inaitwa Taenia solium ambao hupanda hadi kwenye ubongo na kudhoofisha ubongo na hivyo kusababisha ugonjwa wa kifafa. Lakini namba 3, nyama ya nguruwe inaweza kusababisha saratani kutokana na tafiti zilizofanywa. Nyama ya nguruwe huweza kusababisha ugonjwa wa saratani katika mwili wa mwanadamu. Lakini namba 4, nyama ya nguruwe inaweza kuleta matatizo katika mfumo wa mmeng'enyo kwa sababu nyama ya nguruwe ina bakteria anaitwa Taenia solium, tapeworm na bakteria mbalimbali, hivyo inaweza kusababisha mfumo wa umeng'enyaji kuathirika. Namba 5, kupoteza hamu ya kula kwa sababu nyama ya nguruwe imesheheni minyoo nyingi ya kutosha, hivyo inaweza kupoteza hamu kwa mwanadamu. Lakini jambo jingine la sita, nyama ya nguruwe inasemekana kutokana na tafiti zilizofanywa na madaktari kuwa nyama ya nguruwe inaweza kusababisha mafua makali au homa kali. Lakini jambo la saba, nyama ya nguruwe inaweza kusababisha uzito uliopitiliza wa obesity kutokana na kuwa na mafuta mengi na rehemu nyingi ambayo inaweza kusababisha mwanadamu kuwa mnene kupitiliza. Lakini jambo la nane, nyama ya nguruwe huweza kusababisha uharibifu wa ngozi kutokana na kuwa na bakteria na minyoo mingi ambayo inaweza kumdhoofisha mwanadamu na kuathiri ngozi ya mwanadamu. Lakini jambo la tisa, nyama ya nguruwe imesheheni bakteria na vimelea mbalimbali kama vile tapeworm, Taenia solium na bakteria wengi sana katika nyama ya nguruwe. Ndio maana nyama ya nguruwe inaweza kusababisha maradhi mengi. Lakini jambo jingine la 10 na la mwisho, kuachana tu na masuala ya kiafya, Biblia au maandiko matakatifu yameonya utumiaji wa nyama ya nguruwe. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 14, Mungu anawaonya wana wa Israeli wasitumie nyama ya nguruwe. Anasema kwa kuwa huyo ni najisi kwenu, msimtumie. Na ukisoma pia katika kitabu cha Mambo ya Walawi 11 utaona Mungu anawaonya watu wake wasitumie nyama ya nguruwe. Kama Mungu amewaonya watu wasitumie nyama ya nguruwe, kwa nini wewe unatumia?